Naam, barabara kabisa, bado tunaendelea na mtanange wetu ule ule. Tupo na mama Chaumbea hapa wa Kisukuma. Naam, aibu utaona wewe. Ehe, mama mtu. Tuliishia pale ambapo ulipokuwa unaelezea kuhusiana na huyo jirani yako Chiku alipogubikwa na gubu na ujio, tsunami la mama mkwe. Endelea kuanzia hapo. Wananchi wanakusikiliza.
Hii, nimeachiwa uwanja tena. Hii, ngoja niendeleze. Nani? Hivi nilishia wapi? Ulikuwa Chiku yule jirani yangu mwembamba sasa. Vitu vimeconnect humu. Nasema nini connect? Haya, sasa huyo Chiku jirani yangu kama nilivyosema ni mwembamba. Kwa kweli jirani yangu ni mwembamba. Acha tu ni mchane tu. Ni mwembamba, yani kako hivi. Ila kuongea sasa. Hii maskini ya Mungu. Yaani waka kanafungua generator, kakiwaka na mume wake. Maskini ya Mungu, mume wake na yeye yule waga ndio hivyo, hana kazi kuongea mwenyewe ndio hivyo. Waka kiongeaga ni henyewe tu. Ila kelele zinakuwa za kawaida. Sasa umekuja huo mtanange. Na kwambia cha kimbunga kilichokuja. Amekutana na Chiku, wote midomo hivi, wanaseti kama cherehani za umeme. Yaani wakianza kuongea asubuhi mpaka jioni ni wao tu.
Hiki kimama kinaonekana kilikuwa kinatafuteko hii nafasi kiende kikafyatue maneno yote na umbea wote kiumwagepo.
Nakwambia ni mnakesha. Mtaa mzima ni wao. Unachokabisa
Yaani kinazungumzepo,
asubuhi mpaka jioni ni wao tu. Nakwambia ni mnakesha.
yaani hakikopeshi.
Mtaa mzima ni wao. Unachokabisa kwamba heumu shughuli ipo.
Hichi kimama nimekipenda, nikija kukijaza kwenye mfumo, yaani nitakuja nikawekemo kwengojepo tu. Na hivi nimesikiepo ni Msukuma, yaani subiripo.
Yaani wakianza kuongea asubuhi mpaka jioni ni wao tu. Nakwambia ni mnakesha. Mtaa mzima ni wao. Unachokabisa kwamba heumu shughuli ipo.
Subiri kwanza hapo kidogo kabla hujaendelea. Umesema kwamba ako kajirani kako kembamba, umesema ni kembamba, ni kembamba sana, si ndio? Ina maana kama fito ya kujengea banda la kuku. Au hiyo itakuwa ni muongezo. Kwa hiyo ina maana kumbe kelele nako kamezoea kupiga kelele. Ila watu wembamba. Kanamwashaga moto sasa huyo mume wake ambaye umesema na yeye hana kazi, yupo yupo tu mchambugila mwenzetu. Kwa hiyo ina maana kumbe kelele kameshazoea, yani kilichokuja pale ni upinzani sahihi, si ndio?
Hii mwandishi, yaani wa mchuano ni kombe la dunia. Si ndo wanaume wanaendaga wapi kuangalia? Yaani ni kombe la dunia humo ndani inafanyikaga. Nakwambia wakianzaga kuongea, ako kama hii si kametokea wapi? Yaani kamefurumuka huko. Ghafla tu kamevamia nyumba. Nakwambia wakianzaga kupiga kelele, yaani hii bebe. Yaani mpaka mtakubali. Yaani mtakubali, nakwambia ni mtanange wa kufa mtu. Yaani ni neno linatupwa, linatupwa, linatupwa. Yaani kuna muda unabidi tu ukimbie mtaa kwa mtaa, uende mtaa hata wanne huko ndio ukapumue. Lakini ukiwa hapa hapo, hii nakwambia kichwa lazima kitakuchemka.
Asalale, kumbe ni kombe la dunia linafanyikaga kwa jirani yake na huyu mama. Naam, unaweza labda ukatuambia huyu mama ana muda gani toka amekuja hapo? Hilo vurugu mechi, huo mtanange aliouleta hapo, kitimtimu alichokileta hapo, ina maana ni muda gani mmekuwa mkisumbuliwa na fujo, mtanange, zoruba na gubu la huyo mama mkwe kusambaa mpaka umesema mtaa wa tatu sijui. Tunataka utufahamishe ana muda gani toka avamie hapo?
Hii mwandishi, hivi unadhani hata kana muda? Kana siku mbili tu. Yaani nakwambia tayari kasha tuchosha. Nakwambia kwa kamama, hii yani ndo niko nawaza. Kakikaa hata wiki hapa, sinakwambia tutaacha mtaa mzima tuwaachie wao. Maana sasa kwa zile kelele, akana muda yani ako kamama, hii watameni kweli. Yani nilifikiri nimeona duniani mengi. Lakini nimekuja kukaona ako kamama. Hii nakwambia kumbe bado. Kumbe na mengi ya kuyaona na uzee huu. Umri umeenda nikajua nimeshamaliza. Kumbe kuna vituko vipo.
Haya haya, mambo yanaanza kunoga. Na uzuri tumempata mwenye kupenda umbea hapa, tutachambuliwa kila kitu. Naam, mpenzi mnaotuangalia, nadhani sio muda kushika rimoti ama kuhama. Tupate kidogo wadhamini, naam, tuweze kupata matangazo kidogo kwa breki fupi.
Naam, usikae mbali na redio yako ama TV yako, ni sisi tena. Na ni mimi mtangazaji wako Jumbe, Jumbe ni Jumbe. Mtangazaji nisiyepitwa lisilo.
Na wewe nini sasa? Kilicho kutoweko huko unakujeko hapa ni nini?
Naam, karibu, tukutane baadaye tena.
Au ni umbea tu? Kwamba huko ulipo usikiepo paka umekujeko huko. Ndiyo. Kwa jambo linalonihusu lazima nisogee, maana kule naona sauti hanisikii. Napiga kelele, ongeza sauti. Na kuona mama limekukuta, vitu vimekugusa, umepiga kwenye mshono. Ndo nimekuja hapa na mimi nisikilize vizuri. Kwa hata usinikunjie sura, sijakufuata wewe. Nimefuata hii sauti kwenye hii redio. Na mimi nipate mbili tatu. Mwenzangu ananiwakilisha huko. Kwa ndo hivyo mama, kwa tulia hivyo hivyo. Kama wajikuna jikune taratibu, sitaki kelele wala nini. Tulia hivyo hivyo, dawa zikuingie. Mambo ya mjini haya. Wewe watulia hapa, watu wapeleka huko. Wapeleka mitandaoni huko, wapeleka wapi maredioni. Yaani vita inaanzia mbali. Kwa unaishi hapo labda kinavyoongea hivyo kijirani chako hicho kisukuma kimbea. Kwamba ndo kitanifanyeje sasa? Kwamba niondoke hapa kwa mwanangu? Yaani hapa ndo nimefikepo. Yaani tarajia mengi. Yaani kwambiako tu tarajia yako mengi. Yaani hapa ni tirera tu. Si umesikia hapo? Tusiku twangu si tungapi ngapi tayari mtaa ushavuvuma. Nimesha tayari kufungia hapo mtaa kwa kelele. Yaani na hapo bado. Kwa hiyo usifikiri labda sijui inanigusa. Nimeishi mengi sana. Nishawahi kijiji kizima kaka kinanisemepo. Nishagombana na kijiji kizima kwa mdomo tu. Kwa sasa leo hivi vitoto vya juzi kama nyie wasuku tena wa huko. Yesu subiripo uone vita. Hapo bado hujaona vita. Vita ni vita mura. Yaani vita ndo mara pa. Mimi siwezi kukaa sehemu kuna amani mpo mpo. Lazima pachangamkepo, lazima nikiwashe. Kwa hapa ni bado mura. Hapa bado hii vita bado changa. Sasa kwa taarifa yako, na mimi nimefika kwa mtu mpenda shughuli. Yaani nikwambie tu, nilikuwa sina mtu wa kumachi naye, eh? Sasa umekuja wewe ndo napata salimechi. Yaani na warm up. Nina warm up mama. Mimi mwenyewe sipo kinyonge. Si unanielewa? Mwanao mwenyewe tu alikuwa nipe kashikashi. Nilikuwa kama peke yangu naonekana taila. Kwa sasa hivi nipiga nikupige mama. Ukirusha ngumi narusha teke. Ukiweka kichwa naweka goti. Ukiweka jiwe naweka chuma. Yaani hivyo hivyo mama, usifikiri labda na mimi unanifanyaje. We kama vita ndo unasema sijui kwa mwanzo. Mimi sijaanza mama. Yaani mimi sijaanza kujibu mashambulizi. Na kuona tu wewe unahangaika tu, unajihisi labda umepata mpinzani. Mama mimi bado sijaanza. Vitu vyangu bado nilikuwa nakusoma tu wewe ulivyo ulivyo tu. Uchefyenge elikitoke mtakara kana kemo. Hivi wewe mtoto. Hivi unajua kabisa kwamba mimi hatuendani umri. Eh? Yaani hata kwa tonye hivi hatuendani. Yaani nikwambie nakuzidi kwa kila kitu. Kwa umri, michirizi ya ugwambara huku, sijui nini, yaani unizidipo chochote. Unanielewa hapo? Kocha msingi nikwambieko tu. Kama umejipanga hapo sijui kuchuana na mimi. Mimi ni mama mkwe. Na sijawahi kushindwepo. Na hapa nilipofika ndo nimefikepo. Ni either utokepo wewe, maana mimi siwezi kutokepo. Wao utoke tena. Maana mimi siwezi ukasema sijui utoke wewe nitokepo mimi. Utoke wewe au utokemo kabisa. Ndo nikwambieko tu. Yaani hapa nimesha chimbieko mizizi. Yaani mimi ni kama mbuyu. Uweze kuungwepo kizembe kizembe hivi. Kwa hiyo ujipangepo. Tunanielewepo? Hivi viredio sijui nini vinitingishepo. Yaani ndo kwanza, yaani mnanikunepo, mnaniongeza makali. Nikianza sasa zoruba vizuri. Mbona mtaniachieko mji huu? Yaani mtaniachia mitaa yote hii nikwambieko tu.
Gubu, gubu hilo.